Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, wa ba'd. Sifa kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazitaka sala na salamu zimwendee mbora wa mitume, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake mtume na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa mtume hadi siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, hakika siku ya leo ningependa tukumbushane baadhi ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa Suratul Baqara. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, sawa'un alayhim, kwao ni sawa, a'andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun, uende uwashauri, usipowashauri wao hawaamini. Ndugu yangu Muislamu, wanasihi, usipowanasihi wao hawaamini, kwa sababu wamejawa na kufuru ndani ya moyo wao. Ndugu yangu Muislamu, jichunguze kwamba aya hii inakuhusu wewe. Hakika jichunguze ndugu yangu Muislamu, jichunguze na ujikosoe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amenadi haya hii kwa watu ambao wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Ni mimi na wewe tumeambiwa, ndugu yangu Muislamu, tujikosoe na tuweze kuwa kwenye usawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji tuweko. Allah subhanahu wa ta'ala hakuachia hapo, bali amenadi Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, wakadhabu biayatina, huku wakizikanusha aya zetu, huku wakizikanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hakika au ni watu wa motoni na wataishi humo motoni milele. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kipi kitakufurahisha pindi pale wewe utaingizwa motoni? Kipi kitakufurahisha pindi pale utahesabiliwa na hesabu yako ikawa ni ya kukuelekeza ndani ya moto wa Jahannam? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuwa makini na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa makini na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwi mwepesi wa kutoa kashfa kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiwi mwepesi wa kuzikanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaona yote ambayo tunayofanya hapa duniani. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, tuogope siku ambayo tutarejeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tukaonyeshwa yale ambayo tuliyotenda hapa duniani. Na hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mwanadamu sawa sawa na vile ambavyo alivyochuma hapa duniani na matendo yake ambayo aliyotenda hapa duniani, ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokulipa. Ndugu yangu Muislamu, dunia ni nini? Dunia si lolote, si chochote ndugu yangu Muislamu. Hakika unaenda kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo ambayo hayana faida. Allah subhanahu wa ta'ala kisha tuhamasisha, kisha tuambia, kisha sema ndani ya kitabu chake, walladhina kafaru, na wale ambao waliokufuru, wakadhabu biayatina, huku wakizikanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hakika au wataishi motoni, ni watu wa motoni, wataishi motoni, hum fiha khalidun, milele humo ndani. Ndugu yangu Muislamu, jiepushe na moto wa Jahannam kutokana na matendo ambayo utakaotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fi qulubihim marad, ni magonjwa ambayo tunayo ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Tuna ugonjwa, dunia imetuteka, ugonjwa wa dunia tunao ndani ya nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala.
Dunia ni nini? Ad-dunya sijna almu'min wa jannatul kafir. Dunia sijna almu'min, ni jela kwa mwaminifu, wa jannatul kafir, na ni pepo kwa kafiri. Kumbe ni mimi na wewe inabidi tuishi katika hii dunia kama watu ambao wako kwenye jela, kwenye prison. Tuishi katika hii dunia kama watu ambao hawana lolote wala chochote katika hii dunia, bali wanaangalia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha kukifanya. Ndugu yangu Muislamu, na huku Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika ya dunia, hakika ishi kwenye dunia kama mgeni ama mpita njia. Kum fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ishi kwenye dunia kama mgeni ama mpita njia. Ndugu yangu Muislamu, mche Allah subhanahu wa ta'ala na taraji yale ambayo utakayoyatenda, utaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.